Wapambanaji wakasema haiwezekani, daktari ni daktari, utaalamu wake uko pale pale, avae koti la Chauma, avae koti la Chadema, uwezo wake wa kutibu uko pale. Uongo kweli? Akaamua kutoka Chadema akaingia Chauma kuendeleza mapambano. Haiwezekani ndugu zangu, hawa watu waje wakombe kila kitu, wabebe kila kitu, nchi hii yote iende ikawe ya Chama cha Mapinduzi kwa mateso haya, haifai. Mpokeeni James Mbowe aliokoe jimbo hili. Jimbo hili lilikuwa linakwenda vizuri ndugu zangu, na mimi nilikuwa nafuatilia sana haya. Kuna wakati hapa Mheshimiwa Mbowe alitoa milioni 40 kwa ajili ya hilo soko hapa. Uongo kweli ndugu zangu? Uongo kweli? Wangapi wanasema ni kweli? Niulizeni, nimejuaje? Mbowe alikuwa ni mtu wa kupambania hai kuliko maisha yake binafsi. Ametoa milioni 40 pale soko likarabatiwe. Majamaa yakaenda yakapiga piga kidogo pale foundation na nini, hakuna kitu kilichoendelea, wakapiga hela mfukoni. Ndugu zangu, watazirudisha hela za soko. Ngoja aingie James Mbowe. Hilo deni tutaliendeleza mpaka kieleweke. Tunataka James Mbowe akachukua hizo fedha tuendeleze soko hili. Kama walikula watazitapika.